Ni kweli mimi ni jirani wa hii boma. Sisi ni mimi na Tunai ni watu wa nyumba kumi moja. Tukiitana mkutano ya nyumba kumi, yeye ndio chairman wetu, tunapanga maneno hapo. Na tunasumbuliwa na kesi kidogo kidogo hapa saa zingine ya mpaka sijui nini nini, lakini tutanyorosha mpaka ishike laini. Na sisi sio watu ati tumekutana hapa. Safari yetu ilianza zamani. Watu wengi wa hapa Kilgoris ni watu tulikuwa pamoja kule Uasin Gishu, lakini wakatutangulia wakakuja huku na sisi tumewafuata, kwa sababu tulikaa huko Uasin Gishu pamoja. Ni watu wazuri, ni majirani wazuri. Sasa walikuwa wepesi zaidi kuliko sisi, wakatutangulia, lakini sisi tumefika. Sasa tuko hapa pamoja. Mtatueleza baada ya hapa tunaelekea wapi tena. Tutaambatana tu mahali, kama tunavuka hii mpaka tuende Tanzania, tutavuka pamoja, si ndio? So safari hiyo ndio undugu tuko naye na watu wa hapa. So tutashirikiana namna hiyo tukiwa watu wa ndugu moja. Ile kitu mimi nataka nirudie, nilisema jana, tunataka siasa ya kuunganisha wananchi, siasa ya kugawana kwa mirengo na clans na nini na nini haiwezi kutupeleka mbele. Na tayari tuko na kielelezo. Huyu Tunai amechaguliwa kwa sababu ya uongozi alio nao, sio kwa sababu ya jamii ametoka. That is how we must look at leaders going into the future. That is how we are going to have a country not based on ethnicity and division, but based on unity and positive leadership. We must work together in that manner.